Mziki wa Bongo Flava umekuwa na unaenda kimataifa zaidi. Tunaamini hivyo kwa sababu wasanii wenyewe ndio ambao wanazungumza, wanasema kwamba kwa sasa mziki wa Bongo Flava umekuwa na unaenda kimataifa zaidi kwa sababu wanazungumza na kutuaminisha. Lakini ukweli ulio wazi ni kwamba Tanzania kuna wasanii wengi sana, lakini katika wasanii 100 au 200 waliofanikiwa wafiki hata 50%. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava waliofanikiwa ni wachache kabisa, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo wasanii wengi wanapitia, na pia wengine wanataka kuwa top zaidi ya wengine, hivyo wanawashusha katika mziki huu wa Bongo Flava. Harmonize siku ya jana aliweza kuzungumza vitu vingi ambavyo aliwahi kukutana navyo katika mziki wa Bongo Flava, alivyokuwa WCB Wasafi na hata pia alivyotoka pale WCB Wasafi. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Sara, alikuwa naye toka wakiwa pale WCB Wasafi, hata Harmonize alivyotoka pia walikuwa naye, lakini baadaye kuna issue ambayo ilitokea wakaja kuachana. Sasa ukielezewa story jinsi ambavyo ilivyo kwamba Harmonize waliachanaje na mpenzi wake, huwezi kuamini, kwa sababu Harmonize anasema kwamba watu wa pale Wasafi ndio sababu kubwa ya yeye kuachana na mrembo wake, mzungu wake ambaye anaitwa Sara. Walifanikiwa bwana kufunga ndoa, kwa maana kwamba walikuwa wanaishi vizuri na ilikuwa ni vizuri kwa sababu wamefunga ndoa, walikuwa hawafanyi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, au sio? Sasa Harmonize alizungumza na kusema kwamba alivyotaka tu kutoka pale WCB Wasafi, kulitengenezwa baadhi ya story mbalimbali ili Harmonize aonekane ana watu wengine, na Sara kwa jinsi ambavyo alivyokuwa na wivu, akisikia story hii basi anaifuatilia na mwisho wa siku anagundua labda Harmonize yuko na dem fulani amekaa sehemu fulani, hata kama sio mpenzi wake, lakini atamind kutokana na jinsi ambavyo amejazwa maneno na baadhi ya watu, au sio? Kwa hivyo Harmonize anasema kwamba ilienda mbali zaidi kama miezi mitatu hivi Harmonize anafuatiliwa na baadhi ya watu, wanamfuatilia na pikipiki, kila mmoja anamfuatilia kwa njia moja ama nyingine, na anatoa taarifa kwa mtu fulani ambaye alikuwa ni maalum kwa ajili ya kuzungumza na Sara, kwamba Sara alikuwa hafahamu kwamba Harmonize anafuatiliwa ili waweze kumwachanisha na Sara ambaye alikuwa wakati huo ni mke wake, au sio? Ni issue ambayo kiukweli kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi walikuwa wafahamu chanzo cha Sara kuachana na mzee mzima Harmonize, na baadaye wengi wakasema kwamba Harmonize alisaidiwa na mpenzi wake kulipa zile milioni 600 za WCB Wasafi, lakini kumbe kipindi hicho ilitengenezwa issue ili Harmonize achane na Sara, ili Harmonize alisaidiwe na Sara, na waliamini kabisa kwamba wakimwachanisha na Sara basi Harmonize hali yake itakuwa ni mbaya sana. Bwana, siku ya jana Harmonize alizungumza vitu vingi sana, lakini pia alizungumza kuhusiana na Hamisa Mobetto, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Anasema kwamba hawa ni watu ambao wanawasiliana, wanachat, wanazungumza, lakini hawezi kuposti hata picha moja kwamba amepiga nao picha, kwa sababu alikuwa hataki kugombana na mzee mzima Diamond, kwa sababu watu watasema kwamba umekosa heshima mpaka unafanya hivi kwa mashemeji zako na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho Harmonize alikuwa anakiogopa. Anasema kwamba alikutana na Zari the Boss Lady maeneo fulani hivi na wakaongea vitu vingi, lakini Harmonize alikataa kupiga picha na Zari the Boss Lady, alimkwepa design fulani hivi, na Zari akahisi labda mbona dogo kama amejifanya kwamba sasa hivi amekuwa star na nikwepa na vitu kama hizo. Na Harmonize akaingia kwenye ndege kwa ajili ya safari, lakini cha kushangaza ni kwamba Zari the Boss Lady naye pia alikuwa safarini na ndege ilikuwa ni hiyo hiyo moja. Kwa hivyo Harmonize ikabidi amwambie ukweli kwamba bwana, sihitaji tupige picha au tufanye kitu chochote ambacho kitaonyesha kwamba tuko pamoja, kwa sababu sina maelewano mazuri na mzazi mwenzako, kwa hivyo atahisi tofauti kuhusiana na mimi na wewe. Kwa hivyo ni bora tu tuzungumze, tuchati kama tunachati, lakini sio kupiga picha na kuposti sehemu tofauti tofauti, italeta shida na pia haitaleta picha nzuri na nitaonekana mtu mbaya zaidi ya jinsi ambavyo kwa sasa naonekana. Ni kitu ambacho Harmonize alikizungumza na ni fakti, kwa sababu alikuwa hahitaji kumuumiza mzee mzima Diamond, na pia angeonekana mbaya zaidi ya jinsi ambavyo alikuwa anaonekana mbaya toka ametoka WCB Wasafi na vitu kama hizo. Lakini pia kuhusiana na Tanasha Donna, ni mtu ambaye alimuomba Harmonize kolabo, na Harmonize akamwambia hivyo hivyo kwamba usijali, tutafanya siku moja, lakini kwa sasa tuache kwanza, kwa sababu Sina maelewano mazuri na mzazi mwenzako, na akiona nimefanya kolabo na wewe anaweza akachukulia tofauti na mkao hamna maelewano kama wazazi. Ni kitu kizuri sana ambacho Harmonize alikifanya, na inaonekana kabisa kwamba Harmonize alikuwa hahitaji kumuumiza mzee mzima Diamond, kama jinsi ambavyo alivyosema kwamba yeye alikuwa anatafuta tu maelewano na mzee mzima Diamond, na waishi vizuri, wasalimiane kama ni kusalimiana na wasizungumziane vibaya katika mitandao ya kijamii. Ni hivyo pia hata kwa Hamisa Mobetto, naye pia alikuwa anahitaji kolabo na mzee mzima Harmonize, lakini pia Harmonize alimwambia hivyo hivyo kwamba siwezi kufanya na wewe kolabo, itakuwa shida kwa sababu mzazi mwenzako atachukulia tofauti na ataona kwamba anatumia nafasi hii kuweza kutafuta kiki au kumuumiza yeye, sio vyema. Bora tutulie kwanza, tutafanya siku moja mambo yakiwa fresh na vitu kama hizo. Sasa huenda kwa jinsi ambavyo Harmonize amezungumza ukweli, basi wakafanya kolabo kwa sababu kila kitu kiko wazi, wakaamua kufanya mziki na maisha mengine yaendelee. Siku ya jana Harmonize alizungumza vitu vingi sana ambavyo kiukweli kila mmoja ambaye alisikiliza interview ile aliona kabisa kwamba kuna namna ambavyo Harmonize alifanywa vibaya, lakini tunafahamu pia kwa WCB Wasafi walikuwa wanafanya biashara na mzee mzima Harmonize, kwa sababu siku zote mkiingia mkataba basi hiyo inakuwa ni biashara ambayo inahitaji ufuate mkataba. Harmonize alikuwa anaufuata mkataba, lakini baadaye akaona kabisa kwamba mbona kama mambo kwa upande wangu yanakuwa tofauti, mkataba naufuata ni sawa, lakini mbona kama bado nazidi kuminywa na kufanyiwa vibaya, kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Ndio maana akaamua kutoka kwenye lebo ile kwa kutumia pesa ambazo anasema aliazima sehemu tofauti tofauti. Hakuwa na pesa kwa wakati huo, kwa hivyo aliazima sehemu tofauti tofauti ili aweze kulipa deni, ili awe huru kwa jinsi ambavyo yeye aliamini atakuwa huru. Lakini pamoja na kujitoa WCB Wasafi, anasema kwamba amekuwa akizungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wamekuwa wakitumwa kumzungumzia vibaya. Alimtaja Juma Lokole, akamtaja Baba Levo kwamba ni watu ambao wanalipwa kwa ajili ya kumzungumzia vibaya mzee mzima Harmonize, hasasa katika mitandao ya kijamii, ili aweze kupotea katika mziki, kitu ambacho kinamfanya Harmonize azidi kufanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Bwana, na imani kuna vitu vingi vya kujifunza katika hili, lakini kwa sababu hatujasikia upande wa mzee mzima Diamond, huenda kuna vitu vingi ambavyo pia tuvifahamu kuhusiana na mzee mzima Harmonize. Tusubiri tuone kitu gani ambacho Diamond Simba atakizungumza kuhusiana na hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii. Bwana, katika hilo una maoni gani? Ni kuombe mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma.